Page zetu rasmi za Simba akisaini kuichezea klabu ya Simba. Lakini leo mchana tunakamilisha usajili, lakini mazungumzo yote, vipimo vya afya yamefanywa jana na deal done. Mchana leo anaingia kandarasi ya kusajiliwa klabu ya Simba. Tutawaambia taarifa itakayotoka kwenye page yetu itakuwa itasheheni kwa miaka mingapi na nini. Lakini leo mchana angalieni page zetu, kwa sababu wakati mwingine na sisi tunahitaji exclusive vile vile kupitia page zetu. Kwa hiyo taarifa ni kwamba atasajili leo na mtaziona kupitia page ya Simba.
Hali ya Shomari Kapombe afya yake ikoje?
Shomari anaendelea matibabu na tumeiweka kiporo kutoa taarifa lini atarejea, lakini as soon as possible. Jopo la madaktari lililopo Cape Town linaendelea kuhakikisha kwamba Shomari anarejea haraka kwa ajili ya kuitumikia klabu yake.
Tarajia usajili wowote wa wachezaji wa ndani kwa sababu dirisha ndio hili.
Sisi safari hii tumekubaliana mchezaji yote atakayekuja ni kwa mapendekezo ya kocha. Hata huyu mchezaji ambaye tunatarajia kumsajili mchana huu ni kwa maelekezo ya kocha. Kwa hiyo kocha akituambia kwamba ninamhitaji mchezaji fulani, iwe local au international, kutoka taifa lolote lile Afrika, tunaweza tukamsajili. Lakini so far hakuna mchezaji ambaye tumepewa taarifa na kocha kwamba anatakiwa hapa local kuja kuchezea Simba mpaka sasa hivi, kutokea kwenye dirisha dogo. Kocha anakiamini kikosi chake. Unajua, na kwa mfano usajili wa beki huyu ulikuwa hauna namna. Kocha alipendekeza muda mrefu kwamba tupate fullback wa kulia, na yeye anamjua, sababu kocha amefundisha vilabu vingi Afrika, kwa anajua wachezaji wengi wa Afrika. Hii ni pendekezo lake. Akisema anataka kumsajili mchezaji yoyote anayecheza ligi ya loko, sijui iwe Tshishimbi, iwe Ajibu, iwe Yahya Zaidi, iwe Kakolanya, iwe yoyote yule, akisema sisi no way tunasajili.
Kindoki. Kindoki.
Hata Kindoki akisema, kama kocha anasema tunasajili. Sababu nini maana yake? Maana yake ni kwamba unapompa nafasi kocha ya kusajili mchezaji anayemtaka, unakuwa na ile kitu wazungu wanasema moral authority ya kumhoji pale timu ilipokuwa haifanyi vizuri, au unakuwa na legitimacy ya kumhoji pale timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo tumeamua vitu hivi vya kiufundi. Sasa mambo ya kamati si hapana. Mambo ya ufundi ya usajili ni kocha. Kocha akisema nalete huyu, sisi kazi yetu kama uongozi ni kumsajili. Hii mambo ya kizamani zamani yamepitwa na wakati. Simba sasa hivi ni mpya, inakwenda kisasa zaidi. Inakwenda kisasa zaidi. Hatuendi kimapambo mapambo. Nadhani nimemaliza, au sio? Wale mtakaochelewa basi mtapeana hizo sababu sina namna tena na wahi msikitini.